Naamini tunachohitaji sisi ni kuzidi kutangaza hizi fursa hizi, kwa sababu sisi si kwamba ni tofauti na wenzetu wanaogundua, pengine sisi hatujajenga tu mfumo wa kuwatambulisha na kuwakuza. Kwa haya maeneo mawili nadhani tutaenda vizuri sana. Moja, kwenye vyuo vyetu na mashule yetu kuendeleza kukuza mambo ya ubunifu na uvumbuzi, lakini kutangaza na watu wengine wote walioko hata mitaani, kwa sababu kama nilivyosema, wako watu wamegundua vitu hawako chuoni, wengine hawako hata wameajiriwa, lakini wanagundua vitu vimekuja kuonyeshwa pale Jamhuri, na natumaini kwamba watu wengi wataenda kuangalia. Lakini vile vile kuna cutting edge technology ambayo inahitaji vifaa vingi zaidi vya mbele zaidi. Kwenye hilo tunapeleka watu kwenda kusoma kwenye vyuo bora zaidi duniani. Tunahitaji kuwapeleka watu kwenye masuper computer na kadhalika, ili wakiwa na ugunduzi wafanyie humo humo. Ndio maana serikali sasa itaanza kupeleka watu kwenye vyuo mahiri zaidi duniani. Na sio Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inasema, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi imespecify kwamba serikali itapeleka Watanzania kwenye vyuo mahiri zaidi duniani kusomea sayansi, teknolojia na tiba. Sasa angalia nchi zote zilizoendelea duniani ziliwekeza sana kwa kwenda kuchota teknolojia kwa watu wengine, kwenda kupata taaluma ya sayansi kwa watu wengine. Huwezi kufunga mipaka ukabaki nyie wenyewe tu mnabadilishana mawazo mkadhani mtaondoka. China ilipeleka watu wengi sana, wengi sana nje kwenda kusoma. India wameanzisha Silicon Valley yao India kwa sababu walipeleka raia wake wengi sana kwenda kusoma Marekani, wengine wakabaki kule wakafanya kazi, wamerudi, wamewekeza. Sasa hivi India inaenda mbali sana kwenye mambo ya tehama. Kwa hiyo mimi matumaini yangu miaka 5 10 ijayo ni kwamba kwa kweli tutakuwa tumesonga mbele na ujasiri utaongezeka sana wa watu wetu kugundua. Kwa mfano Masudi Kipanya, yeye anasema ile nani lake amefanyia kazi miaka 10. Miaka 10 lakini hajakata tamaa, na sasa hivi tutashikana naye mkono kuhakikisha kwamba anaweza akaanza kutengeneza kama bidhaa na ikaanza kuingia sokoni.
Nimesikia kilio chako kubwa kwenye bajeti na kuna mpango wote wa kuwawezesha sasa kifedha, maana wakati mwingine wanalalamika kwamba wanabuni vitu lakini namna ya kuviendeleza na ikawa ni ngumu kuleta matokeo. Ilikoje?
Sikupiga kelele kuhusu budget kwenye swala hilo. Kuna ubunifu, kuna uvumbuzi ambao hauhitaji fedha nyingi kuingia sokoni, kwa sababu ukishakuwa mzuri hata mabenki yatatoa fedha. Tumeona ubunifu uliofanywa Nelson Mandela kwa ajili ya kusafisha maji. Maji yanafaa kunywa na kupunguza magonjwa. Ule unaweza ukaingia sokoni moja kwa moja, wala hauhitaji fedha za serikali kwa sababu watu tayari watanunua. Kuna ubunifu umefanywa kwa ajili ya mita za maji ndani ya Arusha Technology, ule tayari unaingia sokoni, mamlaka zetu za maji zitanunua, zitatoa hela, mambo yanakwenda. Lakini kwa wale ambao watahitaji kidogo push ya fedha serikalini, tutazungumza. Kwa mfano, Masudi Kipanya anasema anataka mashine ile ambayo inaweza katengeneza lile cover la gari. Sasa ni hela nyingi, tumezungumza naye, tutaongea naye. Ikibidi tunaweza tukaangalia taasisi yetu ya teknolojia ambayo na yenyewe itakuwa na kampuni tanzu inunue mashine hiyo kwa kuanzia, kwa sababu wengine watapenda kutengeneza pikipiki na kadhalika, ianze kufabricate hivyo vitu ili yeye aweze kutumia mashine ile na kusonga mbele. Au vinginevyo tukaangalia uwezekano wa mfadhili mwingine au benki ya mkopo au mtu yote aweze kumsaidia kwenda mbele. Kwa hiyo sio swala tu la fedha za umma. Ubunifu ukishakuwa mzuri ambao unakubalika na watu unauzika.
Sawa, kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH. Wiki ya ubunifu kwetu ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu. COSTECH ina jukumu la kuratibu, nasema ni promotion and coordination ya masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo wiki ya ubunifu ni sehemu mojawapo tumefanya promotion ya hayo masuala ya ubunifu hapa nchini. Na ukiangalia wiki ya ubunifu ni wiki ya ni mara ya 8 tunafanya, kwa maana kwamba ni mwaka wa 8. Lakini pia mwaka 2019 tulianza Makisatu tukiongozwa na wizara, na Makisatu ambayo ni mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Wizara imekuwa ikiongoza katika kuwaibua na kuwatambua wabunifu. Baadaye COSTECH anapewa jukumu la kuwaendeleza kupitia ule mfuko wa serikali upo COSTECH ambao unafadhili sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa mwaka huu tumeziunganisha pamoja kuwa na wiki ya ubunifu. Tunataka kama hivi hivi wiki ya maji, wiki ya nini, utumishi wa umma, yani iwe ni wiki ambayo kwa maana ya kwamba nchi nzima tunaongea lugha moja. Na kama nilivyouliza swali kwa Mheshimiwa Waziri, vijijini inakuwaje? Mwaka huu tumefanya mikoa 18, lakini ukiangalia sehemu kubwa tumeshirikiana na hizi kumbi za bunifu ambao wao wako wilayani, na mwakani tutategemea twende nchi nzima kushirikiana na hizo kumbi za bunifu na vile vyuo vya maendeleo ya kijamii Tulivitembelea, tumevi earmark hizi FDCs. Kwa mwaka tunategemea tutazitumia zile kwenda nchi nzima kufika vijijini huko. Lakini pia MAKISATU ukiangalia inashirikisha pia TAMISEMI. Hata hawa wabunifu tunaoongelea, kuna wale ambao wanatoka sekta isiyo rasmi. Wale kushirikiana kati ya wizara yetu, VETA na TAMISEMI ndo wanaibuliwa huko. Kwa hiyo wiki ya ubunifu kwetu kikubwa tunakiangalia ni ile kuzidi kuweka uelewa wa ubunifu ni nini na tunakwendaje pamoja. Kwa sababu kama Mheshimiwa Waziri kwamba kuna ubunifu wengine hawahitaji fedha, ila wanahitaji mwongozo. Kupitia majadiliano haya wanajifunza, kwa sababu wiki ya ubunifu tumesema kwamba kuna maeneo matatu. Kuna maeneo mijadala na midahalo kama hii hapa tulio hapa leo, kuna maonyesho yanayoendelea pale Jamhuri, lakini pia kuna mafunzo.